Sababu za kuwa kimya hazihusiani na management yangu. Of course swala la management itakuja kulizungumzia, lakini hazihusiani na management yangu. Tangu mwaka 2017, yes, tangu mwaka 2017 nilikuwa na ile kiu ya kutamani kuona kwamba okay, hiki ninachokifanya nataka kujua kitakuwaje. Mi ni mtu sijui nijiiteje, lakini ni mtu nayefikiri sana. Kwa hiyo wakati niko mwaka wa 2017 tayari nimeshafikiri 2020 itakuwaje. Nikiwa 2020 nimeshafikiri 2025 itakuwaje. Niko hivyo, na ni kwa sababu nimejitengenezea tu mazingira ya kujitafakari, na kila ninapopiga hatua lazima nifikiri hatua zangu. Kwa hiyo kuwa kimya haikutokana na management first of all. Mkataba uliisha kwenye management tangu mwaka 2021. Kwa hiyo kuwa kimya hakukutokana na management na hakukuwa na uhusiano wowote kati ya ukimya wangu na management, okay? Ni kitu ambacho nafikiri kila mtu akikuona huko kimya ana uwezo wa kukama up na vitu vyake. Nafikiri nikirudi nyuma kidogo kwenye mwaka 2017 tuna uwezo wa kujadili vitu ambavyo vinaweza kukupa picha sasa ya kwa nini kuanzia mwaka 2021, 22 mpaka 25 Goodluck yuko kimya. Na sio kwamba nilikuwa kimya, kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo vilikuwa vinasababisha hiyo situation itokee, okay? So beginning from mwaka 2017 tayari nilikuwa nimeshaanza kufikiri na kutafakari juu ya namna gani ambayo muziki wetu wa Injili una uwezo wa kuwa kama vile ulikuwa wakati nakuwa. Yes, yani wakati niko mdogo, unajua ulikuwa ukienda unasikia huku nyimbo hii barabara ya 13 Ulyankulu, unasikia nyimbo ambazo ziko everywhere. Yani hata kama nyumbani mama sio mtu wa kanisani sana, lakini Jumamosi wakati wa usafi utazisikia. Nilikuwa naumiza kichwa namna gani ambavyo tuna uwezo wa kupata kitu kama tukiingia tena kwenye maharusi, masherehe, tukutane na hizi nyimbo za Injili kila mahali. Mi nafanya huu mziki na najua neema ambayo Mungu amenipa, lakini hiki kitu naona kama kinaenda kinapotea. Future ya watoto, future ya vijana wenzangu ni kama iko taken over. Kuna kitu kimetokea ambacho kimechukua ule moto wa Injili ambao naujua. Miaka yetu mwimbaji wa Injili alikuwa na uwezo wa kufanya tamasha na akajaza uwanja, sio ndani ya nchi yetu tu, mpaka nje. Na sisemi kwamba kujaza uwanja ndio kigezo cha mtu kuonekana kwamba amefanikiwa sana, hapana, lakini kama huna ushawishi, ina maana unaongea na nani? Si unajiongelesha mwenyewe? Kwa hiyo ina maana ushawishi ilikuwa ni moja kati ya picha nzuri na uwezo wa kukupa angalau tafakari ya kile ambacho kina uwezo wa kuwa kinafanyika. Na nikawa naangalia, so unaona inafika hatua watoto, unaweza kukutana na mtoto mdogo labda let's say miaka 5 na nini, maneno anayoyaimba ambayo ameyasikia, kayasikia kwenye nyimbo labda au ameyasikia kwenye nini, ni maneno ambayo sio ya mtoto kuimba, lakini anayaimba. Now wakati unafikiri kuhusu watoto unaowaona, fikiri pia kuhusu watoto wako. So that was what was coming in my head, ndio kitu kilikuwa kinakuja kwenye ufahamu wangu, like okay, future ya watoto wetu itakuwaje? Watoto wetu watasikiliza aina gani ya muziki ikiwa sisi muziki uliotushape, muziki uliotukua unaenda unapotea. Na sio kwamba unapotea kwa maana ya kwamba nilikuwa na dharau kile ambacho kinafanywa na wengine au wenzetu au wenzangu, lakini ukweli uwekwe wazi, ilibaki tu kanisani. Yaani mtu akirudi nyumbani tunajua aina gani ya muziki inasikika, lakini pia ukirudi nyumbani unajua ni aina gani ya muziki inasikika. Nyumbani ni kitu kingine, kanisani ni kitu kingine. Biblia hazisomwi. Sisi wakati tunakuwa, nakumbuka mama alikuwa na kawaida moja, zile vitabu vya tenzi za rohoni, kila jioni tulikuwa tunaimba.
Kibarazani. Hatuna fedha, ni maisha magumu, lakini tuna tenzi, tunaweza kushare. Tenzi ziko mbili, huyu anashika hii, mnasoma, mnaimba. Ndivyo tulivyokuwa. Sasa imefika sehemu huo utamaduni huoni, na unajua kabisa okay, hiki kitu kwa nini kinapotea? Na wakati huo mimi sina tena mfumo wa maisha mengine zaidi ya Injili, kwa maana ya kwamba maisha yangu yote ni kumtumikia Mungu. Mwaka 2004 niliingia kanisani rasmi, kwa maana ya kwamba niliacha zile stori zote kwamba okay, kuna aina hii ya maisha una uwezo wa kuishi. Maisha yangu mimi nilichagua ni kanisani, kwamba ndio maisha yangu. So ukiona future yako ni kama inapotea, lazima uwaze kwamba okay, mimi kama mwimbaji, kama tutakosa nguvu kama waimbaji, like what is your future? Future yako ni ipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua akili, mambo ambayo nikaanza kufanya. Kuna wengine walikuwa wanaelewa, wengine walikuwa hawaelewi. Ndio kisa cha Goodluck kuonekana anatoa hata aina nyingine ya mziki ambayo ukisikiliza aina ya mziki unasema sasa huu mziki tunausikilizaje kanisani? The issue was target ilikuwa sio kanisani. Kanisani tuna nyimbo mnazisikiliza, lakini kuna watoto wa kanisani wako nje na kila siku wanapandikizwa vitu vipya ambavyo hamwezi kuvibadilisha. Kama maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. That means ina maana ya kwamba imani iliyopandwa ina uwezo wa kunyofolewa kwa kusikilizishwa maneno mengine yote yaliyo kinyume na imani ambayo huyu mtu anaiamini. So nikaanza na kufikiri namna gani na uwezo wa kutengeneza nyimbo ambazo zina uwezo wa kusikilizwa na watu wa kizazi chetu. Sasa naelewa kwamba kanisani kuna watu, of course kuna nyimbo na nini, na ni kitu ambacho kilikuwepo tangu mwanzo, tangu naanza mimi nyimbo zangu ni za watu wa kizazi chetu, sio watu wa kizazi kingine. Ni Mungu tu alinipa neema sasa mpaka watu wazima wanakusikiliza, lakini ilikuwa zaidi mainly kwa vijana. So ndio kuanza kutengeneza nyimbo nyingine ambazo unaona ukisikiza mapigo ya muziki unasema mapigo gani ya muziki, lakini vijana wanasikiliza. Nakumbuka siku moja tulienda kwenye mkutano wa Injili, sikumbuki ilikuwa ni 2018 au 19. Tulianza baada ya kufanya wimbo Nibadilishe, ule wanaita kunyoa denge. Ya, tulienda kwenye mkutano wa Injili. Tulipofika kwenye ule mkutano wa Injili, mchana ikawa mida kama ya saa 10 wakati mkutano unaanza, nikaalikwa kuimba. Nikasema okay, ngoja niimbe huu wimbo. Nilikuwa naimba, watu wamesimama hivi wananiangalia kana kwamba hamna watu pale. Mkutano huo huo. Baadaye mahubiri yakahubiriwa, wachungaji wakaruhusiwa kuondoka, so tukabaki sisi na wananchi waliokuja. Na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaendesha mkutano akasema, Goodluck, sasa rudi tena kwa ajili ya. Nikasema hapana, kuna kitu hakiko sawa, acha nirudie. Wimbo ule ule niliimba pale pale, watu namna walikuwa wanaruka, nilishangaa kwamba okay, watu hao hawa ndio watu wale wale walikuwepo mchana. Kumbe pale wakati wa mchana mtu anawaza kabisa, mchungaji ananifikiriaje, atanionaje wakati naruka kitu kama hiki? Sasa naruka kwanza, ataona kama nimeasi, nimekuwa kama like mtu ambaye nimepotoka, yes, wa kidunia. Alafu wachungaji walipoondoka, hao watu wote wanaruka, and I was like okay, kuna kitu tumefundishwa ambacho hakiko sawa. Na hiyo tu sasa, katika kuhangaika, nilihangaika sana ni katika kutafuta ile kwamba okay, namna gani, kwa sababu ukienda kwenye TV stations hawachezi tena nyimbo. Unajua zamani zile nyimbo ambazo zilikuwa labda zinachezwa kwenye TV, na unaongelea secular TV, nyimbo ambazo zilikuwa zinachezwa kwenye secular TV zamani, nakumbuka kuna aina ya nguo, mfano hivi labda wanasema zile nguo za nusu utupu, ulikuwa ukipeleka kwenye TV wanakwambia hii video nenda kafute hiki kipande, kafute hiki kipande. Siku hizi mchana zinapigwa. Now sio tu zinapigwa mchana, zinapigwa mchana na watoto wanaangalia, ambao hawa watoto ndio kizazi hicho hicho ambacho unakitarajia wewe kije kiwe na watumishi wa Mungu, ndio hicho unakitarajia kiwe na wanasheria, ndio hicho unakitarajia kiwe na madaktari wenye wito, ndio hicho unakitegemea kiwe na wanasheria na watu wengine wengi ambao unaona kwenye jamii. Namna gani una uwezo wa kumconvert mtu ambaye alikuwa anaangalia hiki utoto wake wote aje afikie utu uzima? So nikasema okay, mimi binafsi kitu ninachoweza kufanya, nitatengeneza content safi. Tutakuwa na mapigo ya mziki kama ya hawa jamaa, lakini hatutapeleka sumu kwenye jamii yetu.
Na Mungu akanipa neema, hizo nyimbo zikawa zinachezwa kwenye TV. Iliinuka vita kubwa sana. Mimi nilikuwa nashambuliwa, mtu anakushambulia, kwa nini wimbo wako unapigwa wakati nyimbo za mashetani zinapigwa? Yaani shetani katoka na wewe unaingia. Nikamwambia now, so nikawa of course unaposhambuliwa haya maneno kuna namna yanakuumiza. Nikawa naambia okay, kagueni simu za washarika wenu, usinilaumu mimi. Shika simu ya msharika, mwambie tupe simu, angalia playlist ya nyimbo alizonazo, anasikiliza ipi na ipi. Tunamshukuru Mungu siku hizi kwa ajili ya TikTok, kwamba ukiingia TikTok utaona huyu mtu anaimba nyimbo ya mtumishi wa Mungu, baada ya sekunde kaimba nyimbo sijui ya Davido, baada ya sekunde ndio washarika. Na ukiangalia jina pale juu unaona ni mtu aliyebatizwa, ana jina la Kikristo. So nikasema ipi ni bora, waache kabisa hawa watu wasikilize tu aina hiyo ya mziki, au ujaribu kwa sehemu yako kwa kadiri ya kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo nikawa napigania hiyo kitu, na kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. Of course mashambulizi yalikuwa makubwa. Hiki unachofanya, kuna watu walikuwa wananiita wewe ni shetani. Watu walikuwa wanakuja kwenye comment wanasema wewe sio mtumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa wanakuja wanasema wewe ni agent wa kuzimu. Hakuna mtu mwenye Roho Mtakatifu anaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa ilikuwa ni kama me against the church, ni kama mimi.
Kosa lako lilikuwa ni kwamba kutumia beats ambazo zinaendana na kizazi kilichopo.
Nao kosa ni kosa miaka yote, okay? Kosa halitakiwi kuwa kosa miaka 6 iliyopita, sasa hivi liwe sio kosa. Sio kama unanielewa. Ukiniambia mimi ni kosa langu, na sasa hivi leo hii tunasikia watu wanaimba mapiano na ni kwenye kwaya kanisani, na unaniambia mimi nilikuwa nimekosea, kosa langu lilikuwa lipi? Kile ambacho ulikuwa unanipiga mimi na unanishambulia nacho, sasa hivi kanisani kinapigwa na kinaimbwa na mmezoea na mnasema watumishi wa Mungu ongera. Sasa mimi nilikuwa nakosea au nyie ndio mlikuwa muelewi kile ambacho Mungu ameweka kwangu? So alikuwa kosa, isipokuwa hatukuwa tumefika hapo katika habari ya tamaduni ya mapokeo. Watu hawakuwa wanaelewa kwamba hiki unachokifanya sio kitu ambacho ni cha kimungu, kwa sababu hawajakizoea. Ni kama wanaona ni kama Mungu mgeni. Okay? Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana na nilichoka. Nilichoka ni kwa sababu yani unafika sehemu ni kama huyu anakushambulia, huyu anakushambulia. So ndani yangu najiuliza, Mungu, mwisho wa hivi vyote ni vipi? Okay? Mwisho wa hivi vyote ni vipi? Nao nikafika mahali nikaanza kufuatilia vitu ambavyo nafikiri ndio vilipelekea nikaenda kwenye ukimya. Na baadhi ya vitu ambavyo nilivifuatilia, kimojawapo kilikuwa ni kwamba okay, vitu gani ambavyo mtu akiwa navyo anahesabiwa kuwa mkuu? Okay? Nikaja kugundua kwamba ili mtu awe mkuu lazima awe anafanya matamasha makubwa. Okay? Kitu ambacho huwezi kufanya tamasha kubwa ukajaza watu wakaja kukutazama, kukuangalia wewe, na shetani akawa anacheka na wewe kwamba naona una bidii sana. Watu wa kiroho wananielewa, haiwezekani. Kwa mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kufanya tamasha na akajaza, kuna siri anaijua ambayo mimi sikuwa naijua na nilitaka kujua inakuwaje huyu mtu anajaza tamasha. Sisi tulikuwa tunajaza matamasha miaka yetu, kwa maana ya kwamba wakati sisi tunakuwa muziki wa injili watu walikuwa wanafanya matamasha na wanajaza uwanja, kwa maana ya kwamba unaenda kwenye mkutano wa injili watu wamekuja kumuona mwimbaji fulani peke yake, hawajui hata mhubiri ni nani, na wanakuja. So nikaanza okay, kitu gani? Moja, nikagundua kwanza, moja ni matamasha, pili ni tuzo. Nao nikaenda kwenye kuscreen tuzo, na moja kati ya kitu ambacho niligundua ni kwamba tuzo kubwa zote, ukianzia Grammy, Oscar, tuzo za Afrima na nyingine zote, ni tuzo ambazo haziko kwenye mfumo wa kumwinua Mungu tunayemwinua sisi. Sio tuzo ambazo watakupa eti kwa sababu wewe unasema mimi namkiri Yesu na tumeona. I know what I'm saying, najua ninachokisema. So kama tuzo zote kubwa ambazo mtu ana uwezo wa kuzipata za heshima zote siwezi kuzipata, hata niweke bidii gani, hata nitumie nguvu gani, that means sijaona kama kile ninachokifanya kuna sehemu kuna watu wana uwezo wa kuja waniangalie na waseme I say hongera, umefanikiwa.